Sisi tuko tu. Sisi unamkaribisha mapema ndani, ameuliza utaratibu. Kabla ya kumwingiza ndani unamuuliza hapa utaratibu uliopo, kwa sababu umefika asubuhi, kama una mazungumzo basi ni asubuhi saa hizi, alafu baada ya hapo ndani. Nenda naye.
Si wazima. Naambie.
Salama. Kwema. Karibu sana Mheshimiwa Issa. Vipi kwema?
Issa Salum Mkwawa. Nimetia nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Songea mjini. Kama wengi mnavyofahamu, mimi nina uzoefu wa kutosha, ni diwani, nimekuwa diwani kwa miaka 5 wa kata ya Matogoro, lakini nimekuwa mjumbe wa baraza la madiwani la manispaa kwa miaka 5. Changamoto za manispaa yetu ya Songea sio tu kwamba nazijua, lakini nimeziishi kwa kipindi chote cha miaka 5. Ninaamini nina vision ya kuitoa Songea hapa ilipo kuipeleka hatua inayofuata. Vile vile kuleta umoja ndani ya chama chetu. Ndani hapa katika kipindi cha uchaguzi kunakuwa kuna makundi mengi, kuna mikutano hapa na pale, lakini mimi nina uwezo baada ya uchaguzi wa kwamba tunakileta chama kwa kimoja na kufanya shughuli za maendeleo ambazo zitasaidia kuisogeza Songea yetu mbele, kutatua changamoto za watu wetu. Naomba tupe chama nafasi wakati tunaendelea na taratibu za uchujaji. Mungu akijalia, kama jina langu likirudi, basi yale ambayo nimeyasema hapo na yale ambayo ninayo nitawaeleza mengi zaidi ambayo tutafanya ndani ya miaka 5. Hayo machache naomba nisiongee sana, ili nitoe nafasi kwa vyombo husika viendelee na taratibu nyingine za ujazaji wa fomu. Asante sana.
Kitabu chetu cha wageni. Kama hapo huwezi kukaa vizuri, kaa tu hata hapo kwenye hiyo meza utaitumia. Yaani tunakosa mwanga, umeme wamekata.
Hivi kumbe ni kote.
So wametangaza kabisa, wamekata umeme sasa. Nafikiri sisi tuna mazoezi yanaendelea. Anza jana, na kama mlivyotangaziwa, utaratibu wetu ni kwamba fomu ya ubunge gharama yake shilingi 500,000. Ingawa nahisi control number nilishakupatia, na kama tayari ulishalipia, tunaiomba hiyo risiti ili uandae risiti ya chama, hatimaye tuendelee na hizo ratiba. Itakuwa ni mara ni CRDB. 500,000. Hii 500,000. Sawa. Tarehe ya leo. Saa yangu inasema saa 3 na dakika 21. Sijui ni saa 3 na dakika 22 sasa.
Umezidi sana mbele. Tuendelee tu.